Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala nabiyhi almustafa wa ala alihi wa ashabihi shurafa, wa ba'd. Ati'u Allah wa rasulahu tuflihu. Enyi waja wa Allah, tumtiini Allah azza wa jal na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tufanikiwe. Ni karibu sana matokeo yaliyo ndani ya dunia yatakwenda kubadilika baada ya muda mfupi, ili tukio la kuikabili sana dunia na kuipa mgongo wa akhira litageuka, na watu wataiona kwamba dunia kumbe haina thamani, na maksudio ya maisha yao hasa ni akhira. Kama watu watauana kwa ajili ya dhahabu, basi zitakuja nyakati, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema taqiul ardu afladha kabidiha amthala alustuwani min aldhahabi walfidda, dhahabu itakuja toa juu vile vipande vya maini yake. Na Waarabu akisema afladhul kabid wanakusudia vitu vina thamani. Mtoto aliyetoka katika mwili wa mwanadamu, mtoto huyu mbele ya mzee huyu anaitwa fildhatul kabid, kipande cha ini. Kwa maana hiyo kuna vitu vina thamani ndani ya ardhi leo. Iko siku ardhi itatapika vitu hivyo vitakuja juu. Fayajiu alqatil, Mtume anasema atakuja muuaji, fayaqul, atasema fi hadha qataltu, kwa sababu ya mali mimi niliua. Leo istawa tirbu wa turab, mchanga na dhahabu imekuwa kama sawa tu. Kwa sababu gani dhahabu ina thamani? Kwa sababu ni chache. Itakapotapikwa ikaja juu, ikawa thamani yake imepotea, kwa sababu thamani yake imo ndani ya uhaba wake. Sasa si haba tena, watu wataanza kujuta waloharibu akhira yao kwa sababu ya mali. Fi hadha qataltu, kwa ajili ya hii mimi niliua. Wayajiu sariq, na mwizi atakuja, fayaqul, atasema fi hadha quti'at yadi, kwa ajili ya hili ndio ulikatwa mkono wangu. Thumma yad'unahu, kisha wataiacha, fala ya'khudhuna minhu shay'a, hawatochukua chochote katika mali ile, wataiacha hivi hivi. Zama zinakuja, na hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mtume akasema katika hadithi ya Sahihi al-Bukhari, tasaddaqu, wahini kutoa sadaka leo, fasayati ala nasi zaman, kwani zitawajia watu zama, yamshi rajulu bisadaqatihi, mtu atatembea na sadaka yake, fala yajidu man yakbaluha, atakosa wa kuipokea sadaka ile. Kwa maana hiyo nadra itakuwa ni mkono wa kupokea, si mkono wa mtoaji. Zama zinakwenda huko, tuwahi leo kabla ijaje hiyo siku. Na ndio maana Allah azza wa jalla akaufanya ujumbe wa wiki ambao wewe unasomwa katika salatul jumua, na kwamba watu wanakumbushwa katika suratul Munafiqun, miongoni mwa sura zilizosuniwa kusomwa katika salatul jumua. Hii ni moja. Allah anasema nini? Kwamba wa anfiqu, toweni, min qabli an yatiya ahadakumul maut, kabla ya mmoja wenu kujiwa na mauti, awahi kabla ya mauti. Fayaqula rabb, mauti yakija atasema Mola wangu mlezi, laula akhartani, si ungenichelewesha muda mdogo, fa asaddaq, ili nikatoe sadaka, mali nayo nyingi nimeiacha ile, wa akun minas salihin, na nikawe katika waja wema. Walan yuakhira Allahu nafsa, Allah anasema Allah hatoichelewesha nafsi tena. Idha jaa ajaluha, ajali yake itakapokuja. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah anayajua mnayoyatenda. Watoaji ni nani, wazuiaji ni nani, anayajua yote. Mtume anasema katika hadithi ya Sahihi al-Bukhari, la taqumu saa, hakitosimama kiyama, hata yuqbada al-ilm, mpaka ilmu ya kumjua Allah, ilmu ya akhira, ilmu ya dini itachukuliwa. Watakthura zalazil, na mitetemeko katika dunia itakuwa mingi, mitetemeko ya ardhi inapiga mara kwa mara. Wayataqaraba zaman, na muda utakurubiana, mwaka utakuwa kama mwezi na mwezi kama wiki. Watadhhara alfitan, na fitna zitadhihiri nyingi zienee. Wayakthura alharju wa huwa alqatl, na mauaji yatadhihiri sana. Mtume anasema kiasi ambacho muuaji hatojua kwa nini kaua, wala muuliwa kwa nini kauliwa. Wa hata yakthura fikumul mal, qiyama hakitosimama mpaka mali itakuwa nyingi. Fayafid, fayafid manake itafura. Kama ingekuwa ni maji yaliyojazwa kwenye chombo, basi yanafura na kumiminika na kumwagika.
Hata yahumma rabbul mal, mpaka ataazimia mwenye mali, man yakbalu sadaqatahu, nani ataikubali sadaka yake? Atazunguka nayo huku na kule, atakosa wa kupokea. Wa hata ya'ridahu fayaqulu alladhi ya'riduhu alayhi, mpaka ataipeleka kwa watu, pokea sadaka yangu. Aliyepewa atasema la araba li fihi, mimi sina haja nayo, la araba li bih, sina habari nayo mali hiyo. Anasema mpaka watu watashindana kurefusha majengo. Wa hata yamurra ar-rajulu biqabri ar-rajul, mpaka atapita mtu mwingine katika kaburi la mwingine. Fayaqul, atasema ya laitani makanahu, bora mimi ningekuwa nafasi ya huyu bwana. Tena kapita na kaburi analiona, yuko juu ya kaburi, anasema bora mimi ningekuwa niko hapa, nafasi aliyoipata mwenzangu ungebahatika nayo mimi. Dunia ishakuwa hikaliki moto, ataona bora tumbo la ardhi. Wa hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha, na hakitosimama kiyama mpaka jua lichomoze magharibi. Fa idha tala'at, likichomozea upande wa magharibi, waraaha an-nas, wakaliona watu, amanu jami'an, watu wote wataamini. Imani wanaitaka wote, lakini mali ishakuwa haitakikanwi na wote. Lakini watakapoamini, Mtume anasema fadhalika hin, huo ndio ule muda ambao Allah amesema la yanfa'u nafsan imanuha, nafsi haitanufaishwa na imani yake. Lam takun amanat min qabl, nafsi ambayo haikuwa imeamini kabla, au kasabat fi imaniha khaira, au nafsi ambayo haijachuma khairi. Basi ndugu zangu, nafsi haitasaidiwa na iman wala a'mal. Wala taqumanna as-sa'a, na wallahi qiyama kitasimama. Waqad nashara ar-rajulani thawbahuma bainahuma, hali ya kuwa wawili wanaotaka kuuziana nguo wameikunjua nguo, ncha moja anayo muuzaji na ncha nyingine mnunuzi. Fala yatabayaanihi wala yatwiyanihi, hawatowahi kuuziana wala hawatowahi kuikunja isipokuwa wanasikia baragumu tayari. Wala taqumanna saa, na kiyama kitawasimamia watu. Waqad insarafa ar-rajulu bilabani laqhatihi, na mtu kashaondoka na maziwa ya mnyama wake. Fala yat'amuhu, hawahi kuyanywa, kiyama anasikia tayari. Wala taqumanna saa, na kiyama kitawasimamia watu ghafla. Waqad rafa'a uklatahu, hali ya kuwa mtu kainyanyua tonge yake, ila fi, anaipeleka kinywani. Fala yat'amuha, hawahi kuila ila kiyama kishasimama. Leo ukisikia mto wa Furati tayari ushakauka huko duniani na dhahabu ishaanza kudhihiri kwa wingi. Haya yanathibitisha ukweli wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyasema karne 14 nyuma, hadithu sahihi ya Bukhari na Muslim. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni muda huu wa kurudi kwa Allah, ni muda wa kuleta toba kabla ya kiama kidogo kwa mauti au alama zikadhihiri na fitna za kumpokonya mtu imani yake, fitna ambazo zitakuja kuipokonya imani ya mtu, na hatimaye baada ya fitani hizo kisimame kiyama. Mtume anasema zitakuja fitna kama vipande vya usiku wenye giza. Yusbihu rajulu mu'mina, mu'mini atakuwa asubuhi ana imani yake, wa yumsi kafira, lakini jioni kisha kuwa kafira. Allahumma hfadhna bihifdhik. Wayumsi mu'minan, au mtu jioni ana iman, wayusbihu kafira, lakini asubuhi ikiingia kashakuwa kafiri. Kwa nini? Yabiu dinahu bi'aradin min ad-dunya, dini yake ataiuza kwa pato la dunia. Allahumma hfadhna bihifdhika ya hafidh. Dunia tu, mali, mwanamke, anasa itampokonya mwanadamu lile lenye thamani kuliko kila kitu, lililombeba mafanikio yake ya dunia na akhera. Ataiacha dini, imma kwa kurtadi au kwa kuacha sala au kwa kuathirika na umagharibi na fitan za kilimwengu, dini akawa hana habari nayo. Leo hali hiyo imekurubia mno na pengine ishaanza kwa ulimwengu. Kwa hiyo pa kukimbilia ni kwa Allah tu, kupitia dua na kumwomba yeye, kwa sababu hakuna ujanja, na kukithirisha vikao vya imani na amali, na kuishika vizuri Al-Qur'an na Sunna. Mtume anasema taraktu fikum, nimekuachilieni mimi, ma in tamassaktum bih, kitu ambacho kama mtashikamana nacho, lan tadhillu abada, hamtopotoka abadan. Kitab Allah wa sunnati, kitabu cha Allah na mwenendo wangu. Sasa unadhani we mtu wa kawaida utavishika hivyo hali ya kuwa huvifahamu? Je, imekusudiwa kuwa nao tu msaafu na kitabu cha Riyadhu Salihin nyumbani, au kupata masomo hayo kwa ulama rabbaniyun, au kupinda magoti ukajilazimu na misikiti, kusikiliza mara kwa mara nini anasema Muumba na Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Ukweli huu ukaingia masikioni, ukatua nyoyoni, ukaathiri ndani ya nyoyo, ukatuhifadhi na kutulinda. Hakuna isma, hakuna ulinzi ila kwa maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hablullahi almatin, hiyo ndiyo kamba ya Allah iliyo imara. Mfamaji anataka rushiwe kamba jamani, aokoke na maji asizame. Na umma kamba yao ni Alquran, na ndio maana hadithi ikasema kwamba Alquran ni kamba ya Allah, ncha moja iko katika mkono wa Allah na nyingine iko ulimwenguni. Kama vile kamba kwa muokoaji, ncha moja ishike yeye na ncha moja ishike anayetaka kuokolewa, na kamba iwe imara, isiwe ni uzi wenye kukatika. Basi na Qur'an ni kamba imara, maneno yaliyotoka kwa Allah azza wa jal, na ndio maana ikaitwa hablullahi almatin, kamba ya Allah iliyo imara. Mshikaji ana huruma, anataka tuokoe. Mimi na wewe tukiwa tayari kushika tutaokoka, tukiacha kushika kaamua mwenyewe kuzama maji mfamaji. Nasalullah salamata wal afia. Kwa ajili hii ndugu zangu wa Kiislamu, tafsiri ya Al-Qur'an, vikao vya ulama, vikao vya da'wa, kushiriki msikitini, kudumu mpaka kufa, ndio usalama wetu, kwa sababu Mtume anasema nimekuachilieni mawili hayo, mkiyashika vizuri mna usalama na hidayah, hamtapotoka abadan. اللهم يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين، نسألك وأنت ترانا وتسمعنا وتعلم ما في صدورنا. اللهم احفظنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اهدنا واهد بنا وجعلنا سببا لهداية الناس أجمعين. اللهم اجعلنا لكتابك ولسنة رسولك مستمسكين. اللهم ارزقنا اليقين والثبات. اللهم إننا نسألك أن تحيي قلوبنا بالوحي. اللهم إننا نسألك أن تحيي نفوسنا وقلوبنا بالوحي. اللهم ارزقنا الاستمساك بالوحي. اللهم ارض عنا واهدنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا وارحم بنا. اللهم إننا نسألك أن تهدي الحيارى. اللهم اهد الضلال. اللهم اهد الكفار والفاسقين. اللهم اهد الإنس والجان. اللهم إننا نسألك أن ترحم الثقلين. اللهم أكرمنا ولا تهنا. اللهم أعطنا ولا تحرمنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم ارزقنا اليقين والثبات على الخير. اللهم ارض عنا واهدنا ولا تسخط علينا فنخسر ونهلك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم خذ بنواصينا نحو الخير. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا. اللهم أحسن خاتمتنا. اللهم أحسن عاقبتنا. اللهم أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي هي معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم احفظنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إننا نسألك أن تقينا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إننا نعوذ بك من فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، ونعوذ بك أن يتخبطنا الشيطان عند الموت. ارزقنا التوحيد والسنة. نسألك أن تجعلنا من الفرقة الناجية والطائفة المنصورة. اللهم اجعلنا مصيبين للحق قائمين عليه ظاهرين به إلى يوم نلقاك. اللهم اجعل خير أيامنا يوم لقائك. اللهم إننا نسألك أن تحفظنا بحفظك وأن تكلأنا بكلاءتك ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، فأنت ربنا وإلهنا ولا رب لنا غيرك، ولك عباد سوانا كثيرون، فأنت في غنى عنا ونحن أفقر ما نكون إليك. يا من كمل غناك عنا ارحم من كمل فقره إليك. اللهم نسألك بقوتك وضعفنا، ونسألك بغناك وفقرنا، ونسألك بأسمائك الحسنى يا رب العالمين أن تهدينا إلى سواء السبيل، وأن تهدي أولادنا وأولادهم وذرياتنا إلى أن تقوم الساعة. اللهم احفظنا من الفتن كلها يا كريم يا منان، واحفظ ذرارينا من فتن الدجال وفتن الدنيا كلها يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الاستعداد للموت ولما بعد الموت. اللهم اجعل الموت لنا خيرا لا شرا. اللهم إننا نسألك أن تصيبنا البشارة عند الموت يا كريم يا منان يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.